Wanawake walikuwa hawana haki, wao walikuwa wanahesabiwa ni sehemu ya mali ya marehemu. Akifa mtu, mkewe anarithi mtu mwingine katika jamaa zake, yaani yule mke ni sehemu ya mali za kurithiwa za marehemu, yeye harithi kitu. Walikuwa Makureshi, sharia walizoziweka, mtoto ambaye hajabaligh harithi mali, asema atatumiaje mali huyo, hana maarifa ya mali. Ndio maana mayatima wakawa wanakaa katika mazingira magumu, na hata wanapofikia umri wa kuanza maisha yao ya kujitegemea wanakuwa wamekosa matunzo, wamekosa maandalizi, wamekosa misingi, wanakuwa wanaishi kwenye maisha magumu sana. Inawezekana mtu kafa, kaacha watoto wadogo, kaacha na mke, halafu kaacha mali nyingi. Mali atairithi mtu japo sio ndugu yake, mwenye nguvu tu basi. Kama hakuna ndugu mwenye nguvu ya kutetea mali ya ndugu yake, atatoka risi aseme hii mali yangu mimi. Na hakukuwa na mahakama za uadilifu kama ilivyo sasa, na hata hizo zilizopo sasa nazo si za uadilifu vile vile. Manake mwenye pesa ndo anaweza akashinda kesi japo yeye ndo kadhulumu, na mnyonge atashindwa hata kama yeye ndo aliyedhulumiwa. Haya ndo maisha yalivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo Qur'ani ilikuja kurekebisha tabia mbaya za watu. Qur'ani ilikuja kuondosha furqa, watu walivyokuwa wanaishi kwa matabaka matabaka, kwa mujibu wa kabila zao au makundi yenye nguvu yanayoweza kujitetea yenyewe. Yaliyokuwa hayana nguvu ndio yalikuwa yanakaa katika mazingira magumu. Kwa hiyo Qur'ani ikaja kurekebisha tabia mbaya zilizokuwepo na ikaleta tabia nzuri. Watu wote wakaishi kama ndugu, wakapendana na wakafundishwa, wakafundishika kwamba wao kama viumbe wako sawa mbele ya muumba wao, wasibaguane. Kwa hiyo anasema inna Allaha yaamuru, Allah anaamrisha. Wewe ukiacha ukafiri, ukikubali kusilimu, ukija kwenye Uislamu, ukubaliane na nidhamu ya Uislamu, mambo yako yote ya huko uyaache huko huko. Huku Allah anaamrisha uadilifu. Kwa hiyo mwenye jukumu la usimamizi wa mambo ya jamii anatakiwa awatendee haki na asimamie uadilifu kwenye mambo yote ya maamuzi. Hili ni agizo la Mungu, sio la matakwa ya mtu au watu fulani. Ukijisikia wewe Muislamu na una hakika kwa Mungu wako utarudi, anakukagua kwenye jambo hili. Kwa hiyo kila mwenye nafasi mahala fulani, kiongozi mdogo au mkubwa, anatakiwa ajifunze uadilifu kwenye jamii ya watu wanaowaongoza. Allah anaamrisha uadilifu kama ambavyo yeye mwenyewe ni mwadilifu. Wal ihsani, na Allah anaamrisha wema, ihsani. Kwa hiyo mtoto kaambiwa wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanyie ihsani. Na mtu kwenye jamii anatakiwa awe na ihsani kwa wanajamii wenziwe vile vile. Kila aina wema ambao mtu atafarijika, atapenda kuona kafanyiwa, basi wafanyiane watu wema katika maisha. Watu waishi vizuri. Kule kuishi vizuri ni sehemu kubwa ya dini na ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya hivyo. Wa itai dhil qurba, na Allah anaamrisha watu kutoa misaada kwa ndugu zao wa karibu, kama pia alivyosema kwenye Suratul Israi, wa ati dhal qurba haqqahu. Hapa anaambiwa mtu mmoja mmoja, wewe Muislamu, wa ati dhal qurba haqqahu, wape haki zao ndugu zako wa karibu, kwenye familia, kwenye nasabu. Walmiskina, pia wape haki zao masikini, pale ambapo umeagizwa toa sadaka, lisha chakula, futa machozi ya yatima, yote ni katika jumla ya ihsani na ni kutoa haki. Hiyo ni haki ya huyo anayestahiki kupewa. Wabna sabili, toa haki ya mtu aliyeharibikiwa kwenye njia.
Kapita mtu kwenu kwenye eneo mnaloishi, safari yake ikaingia mkosi, kaharibikiwa na safari. Ni jukumu lenu watu wa hapo kumtunza mtu huyu na kumsaidia mpaka afike safari yake salama. Ni haki yake afanyiwe hivyo. Hamumjui, lakini mkiona mtu kaharibikiwa kwenu, nyinyi watu wa hapo, ni jukumu lenu, ni amri ya Allah, huyu mtu mumfanyie ihsani. Kaibiwa mpaka nauli hana, hapo yalipotokea maharibiko, nyinyi mumsaidie huyu japo kumpa nauli ya kurudi kwao anakotoka, mumfanyie wema kwa lililomkuta hapo mahala. Haya Allah kaamrisha. Matatu aliyokataza, wayanha anil fahshai, Allah anakataza mambo ya fawahish. Fahsha tumezoea ni mambo ya zinaa na machafu ya kitabia watu wanaofanya, lakini yanaambatana na mengineo ndugu zao, pombe nyingi na vinginevyo, vyote ni fawahish. Allah anakataza tabia chafu, innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Tabia chafu Allah amekataza. Kwa hiyo zote muhakikishe na nyinyi mnazipiga marufuku kama waumini kwenye jamii yenu, mahala mnapoishi, hivi vitu muvicontrol. Walmunkari, munkarati ni yale mambo ambayo Allah kayakataza, anachukia yakifanywa na anawapa dhambi wenye kuyafanya, na atakwenda kuwaadhibu kwa kufanya mambo hayo. Kwa hiyo kakataza munkar, anataka kwenye jamii ya Waislamu ilipe umuhimu suala hili. Hapa kwetu sisi tunapoishi, hizi munkarati kuni fu au kabla hawajafa, maisha duniani yanakuwa mazuri, watu kwenye jamii wanafanyiana wema, hala watu wanaishi kwa raha. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndo dini yenyewe, dini inataka hivyo. Aya ifuatayo ya 91, biahdillahi, hili ni suala la mikataba, makubaliano. Timizeni ahadi za Allah, zimeitwa ahdullahi, tekelezeni ahadi za Allah. Wakati sio kama nyinyi mnakaa mnaahidiana naye Allah moja kwa moja. Kuna maeneo inatokezea mtu anamwahidi Mola wake kama anapoweka nadhiri, lakini kuna maeneo mtu anamwahidi Mola wake indirectly, kwa kuahidiana na mtu mwenziwe au kikundi cha watu, kampuni. Inakuwa ni ahadi ya Allah kwa sababu waliofanya hivyo ni Waislamu, na kuna maneno wanatumia pengine insha Allah, biidhnillah. Allah anaingizwa kati, kama tulivyoambiwa, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada. Unapoazimia kuweka ahadi ya jambo, usijisemee tu nitafanya kesho, nitafanya wiki ijayo. Muislamu hatakiwi aseme hivyo, ila an yasha Allah, ila lazima utie mashia, insha Allah nitafanya. Usijisemee tu mdomoni mwako nitafanya, ila an yasha Allah, ila useme insha Allah, akipenda. Na pia huna dhamana ya hilo uliloahidi kuwa una uwezo wa kulitekeleza, ila bimashia, sema insha Allah. Sasa kama umeahidi halafu ukasema insha Allah, ni jambo zaidi. Sasa wa aufu biahdi llah, za ahadi yako, kazi yako nitaifanya mbili, baada ya wiki mbili na kukabidhi, ni ahadi. Sasa utanifanyia kiasi gani? Kwa bei gani? Nitakufanyia kwa bei fulani. Inawezekana mwenye kaahidi kukulipa baada ya kumaliza kazi. Hiyo ndo mikataba inavyokuwa. Halafu wa aufu biahdillahi idha ahad wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha. Aiman ni Kaahidiana mambo kwa uzito wa kiapo. Allah akasema wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, maana kazi ya yamini, msivunje ahadi zenu baada ya kuziweka kwa taukidi, kwa mkazo. Tekelezeni, utakuwa hukufanya ihsani. Kuna deni yaliko ukasema mimi nina haja nazo zaidi kwenye mahitaji yangu ya kila siku kuliko kwenda kulipa deni, weka tena kwa uzito wa kiapo. Allah anasema haya ni makosa makubwa ya fila, munavunja ahadi na makubaliano wakati mmemfanya Allah ni mdhamini pale mlipoweka ahadi zenu, mulimtaja na Allah, mulimhusisha wakati mlipoahidiana. Yeye uhusika wake Allah hauvui. Sasa wewe ukibadilisha msimamo, nia ikabadilika, unagombana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dhambi kufanya hivyo. Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, eleweni Allah anayajua mnayoyafanya kwenye dunia yenu hapa. Mnajiona mko huru, lakini kila mnachofanya kinafuatiliwa, kinahifadhiwa. Kwa hiyo kuweni makini ya dini, na yote haya yanakuwa yanafuatiliwa. Kumbu siku ya malipo tunakuja kuyakuta taarifa zake. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha. Hii aya 92 Allah amezungumza kwa lugha ya mfano, anaongea na watu wanaume na wanawake, lakini anawazungumza nao kwa lugha ya mfano. Wala takunu, wala nyinyi musiwe Waislamu waumini, wala takunu, wala musiwe kallati, kama huyo mwanamke ambaye naqadat ghazlaha, kaharibu kazi yake. Alghazl ni kazi za ufumaji hizi, kama nyuzi labda, mkeka na vitu kama hivyo. Unatengeneza mkeka, hatimaye ukili unatengenezewa mkoba, ukikapu, jamvi na hivi. Ni kazi ya kiufumaji. Huyu mwanamke hakutajwa jina lake, lakini ni mwanamke maarufu pale Maka, anajulikana. Alikuwa ni mgonjwa wa akili, ni mgonjwa wa akili, lakini alikuwa ni mtaalamu wa kazi za kufuma. Watu wakimjua wote. Hukaa mwenyewe akaacha kazi, akafuma fuma kazi zake mpaka ishakamilika, mpaka watu wanaitamani kununua. Akishaikamilisha anakata kata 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 yote kwa uchizi wake. Sasa na nyinyi Waislamu mmeshakubali kuja katika imani, mmetamka shahada mbili, mnataka radhi ya Mola wenu, lakini mnafanya kazi nyingi kubwa nzuri, hatimaye mnaiharibu mwishoni. Kitu ambacho ilikuwa kiwafae kinapeleka kwenye matumaini, mnadakuja kuharibu mwishoni. Ndo mfano alowapigia Allah. Hebu lindeni, hifadhini hizi kazi zenu, amali zenu. Maana unaweza ukafanya miaka 20 vizuri kabisa kwenye taa, ibada zako sawa sawa, ukaja ukapewa mtihani mwishoni, ukaja ukaharibu kazi yako ya miaka 20 yote. Yani unakufuru mwisho, wakati alhamdulillah ulishawekeza kwa amali nyingi za kheri huku nyuma. Pengine mwanzo ulikuwa mnyonge, mtu wa maisha ya kawaida, pato lako la wastani, maisha yako yanaenda vyema, unafanya ibada zako vizuri. Allah akaja akakupa mtihani wa mali baada ya muda, au akakupa mtihani wa uongozi ukaitwa mheshimiwa. Akikupa neema Allah, unasema la, nimepoteza wakati wangu mwingi, sasa ndo wakati wangu wa matanuzi, sasa ndo wakati wa kulabata, wanasema watu wa mjini. Hasa kulabata maana yake ni fujo ya matumizi ya neema uliopewa. Kila dhambi unafanya wewe kwa sababu ya jeuri ya kipato cha pesa, mali au madaraka. Mheshimiwa fulani huyo bwana, mheshimiwa fulani huyo.
Huyo tajiri fulani, tajiri fulani. Na Allah amesema innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu akipewa uwezo lazima afanye batara, anaharibika. Sasa hebu jihurumieni kwamba mmeshatumika muda mwingi, kazi zenu zimehifadhiwa, zilikuwa zinategemewa ziwapeleke mahala pema. Kwa nini mnavuruga mwishoni? Kama huyo mwanamke hapo chizi, na watu wanamjua wa Maka huyo mwanamke. Kwa hiyo msiwe kama huyo mwanamke mgonjwa wa akili, anafanya kazi ya maana, kama ingeuzwa ingekuwa na bei kabisa, watu wanaipenda, lakini akishamaliza anakatakata kazi yake yote, anafumua fumua, tawanya tawanya. Na nyinyi waumini msifanye hivyo, kwamba kuna kipindi kinakuja mnafanya mema vizuri sana, yanawapandisha chati, lakini baadaye unakuja musimu mwingine munaharibu mema yenu yote. Kuna mambo unafanya yanaharibu yaliyotangulia katika maovu au maasi. Ndo hapa Allah kausia huko juu, sasa anatoa onyo huku chini. Wala takunu, wala musiwe, kallati, kama mwanamke ambaye naqadat ghazlaha, kafumua kazi yake ya ufumaji, min ba'di quwwatin, baada ya kuitimiza na kuifanya vizuri, anaifumua mwisho ankatha, anaiharibu kabisa totally. Na nyinyi msije mkafanya mfano kama huo. Kivipi mnaharibu kazi zenu? Tattakhidhuna aymanakum dakhalan bainakum, mnatumia vibaya yamini, mnaapa hapa ovyo kimakosa. Yamini zenu mnazoapa zinakuwa ni kikwazo cha kutenda mema. Kwa mfano, mtu alikuwa ni mkarimu, anatoa msaada kwa mtu fulani ambaye ni muhitaji, lakini binadamu ndo binadamu, akaja akaona kosa kwa yule anayemfanyia wema, akaapa, wallahi, kuanzia leo simpi chochote, simfanyii chochote. Mfano kama huo, yule mtu maisha yake yalikuwa yanaenda kwa ule msaada, mtoa msaada kachoka, anasema sasa yamini ndo mwenyewe anaitumia kama kinga, ndo nishaapa sasa, itakuwaje? Mimi nimeapa, siwezi kwenda kinyume na yamini yangu. Umeapa kutokufanya kheri, kwa hiyo unaitumia yamini ikuzuilie kufanya zile kheri ambazo ulikuwa unavuna kwazo, kila siku ulikuwa unapata. Msiwe wajinga kiasi hicho, Allah anatuambia. Kwa mfano, msizitumie yamini zikiwa ndo kikwazo cha kuto kufanya kwenu kheri, mema mlokuwa mnayafanya. Antakuna ummatun hiya arba min umma, mnafanya mazingira ya kwamba patengenezeke ubaguzi, huyu hastahiki, anayestahiki ni huyu, huyu wetu, huyu sio wetu. Kwa hiyo kwenye jamii moja hiyo hiyo kuna wengine wanakubalika, wengine hawakubaliki, wengine wanaonekana ndo watu wema, wengine wanaonekana washari. Mnatengeneza makundi ambayo hayawezi kuzaa kheri, ila yatazaa shari tu, chuki, manunguniko, lawama. Allah amekataza mambo kama hayo tusifanye. Antakuna ummatun hiya arba min umma, msitengeneze mazingira ya kujigawa vikundi, kundi moja likaonekana ndo kundi lililoleleka zaidi, lililopatia liko sawa kuliko kundi jingine, kwamba hili ni kundi la watu ambao hawastahiki chochote, hawastahiki kufanyiwa kheri, hawa sio watu wema, bora hawa kuliko hawa. Innama yablukumullahu bihi, yote yanayojiri kwenye jamii zenu, hiyo inakuwa ni mitihani. Allah anakutahinini kwa mitihani.
Kama hiyo, innama yablukumullahu bihi, hizi tofauti zenu mnazoziona ni mitihani, Allah anakujaribuni kwa mitihani kama hiyo. Wala yubayyinanna lakum yawma alqiyama, na wallahi Allah atakuja kukupeni ufafanuzi, atakubainishieni kile ambacho mliishi nacho duniani. Allah atakuja kukubainishieni siku ya Kiyama. Ma kuntum fihi takhtalifun, atakubainishieni mambo yote ambayo duniani ndo mlikuwa mna hitilafu yenu duniani ni kwenye jambo hili na hili na hili. Siku ya Kiyama Allah. Aya ndo hizi zilikuwa zinashuka, zinawashukia watu tena waliotoka kwenye maisha ya ujahilia. Kabla ya Uislamu watu walikuwa sio wazuri, tabia zao mbaya. Walibadilika tabia, wakajirekebisha, wakawa watu wema kwa kuletewa mafunzo kama haya. Lakini baadhi yao wale maswahaba wako ambao walikuwa kwa kauli hizi za aya ambazo ni maneno ya Allah, peponi ni ngumu, si rahisi mtu kwenda peponi. Hakuna njia ya mkato ya mtu kwenda peponi. Sasa kama inawezekana ukaishi vizuri kwa kipindi kirefu, lakini uzuri wa kazi yako unaharibika baadaye kwa jambo moja au kwa muda mfupi, tufanyeje? Nitasoma hadithi ambayo ameisimulia sahaba faqihul umma Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Muadh ibn Jabal anasema alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasimulia Muadh ibn Jabal kwamba qultu ya Allah, mimi nilimwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, dullani biamalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni anin nar, naomba unifahamishe amali yoyote ile japo ngumu. Manake lugha alotumia dullani biamalin, hebu nifahamishe amali yoyote ile hata kama ngumu, lakini nifahamishe amali ambayo yudkhiluni aljanna, inaweza ikaniingizisha peponi, wa yubaiduni anin nar, na ikaniweka mbali na moto. Muislamu yoyote hatakiwi awe na confidence duniani aseme mie peponi moja kwa moja, kosa. Na hatakiwi Muislamu yoyote kukata tamaa akasema mie nina lipi la kwenda peponi, mie wa motoni tu, pia ni kosa. Unatakiwa umwabudu Mola wako khaufan wa tamaa. Kuogopa lazima uogope, maana wewe ni una udhaifu, unateleza mara kwa mara, unakosea. Ogopa, sijui kuteleza kwangu kama kutasamehewa, uwe hivyo. Lakini pia na tamaa uwe nayo kwamba Allah ni Ghafuru Rahim, na uwe unaomba Mola wangu, ni mimi ni dhaifu, naomba uniongoze kwenye udhaifu wangu, unisaidie kunipeleka kwenye mafanikio yangu. Uwe baina baina, usikate tamaa moja kwa moja, wala usijipe moyo moja kwa moja ukasema mie wa peponi. Aya ndo kenda kwa Mtume akaambia, hebu nipe jambo ambalo litanisahilishia mimi matarajio yangu. Mimi nataka, kwa hiyo nifahamishe jambo ambalo kama nitashikamana nalo litakuwa ni jepesi kwangu. Watu walikuwa wanafahamu aya ni jepesi sana kwa yule aliyerahisishiwa na Allah. Jambo la kwenda peponi usende motoni ni kubwa. Bihi shay'a, hiyo ndo shahada. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. La ilaha illa Allah, umwabudu Allah na usimshirikishe na chochote. La pili akaambiwa watuqimu sala, simamisha sala, yani uswali sala, ibada ya sala. Tatu, watuutia zaka, jitume kufanya kazi biashara upate mali yako ya halali, lakini kwenye mali yako ujitahidi kutoa zaka. Nne, watasumu Ramadhana, Katika miezi 12 ya mwaka kuna mwezi mmoja tumefara tano. Akamwambia watahujjul baita in istata'ta ilayhi sabila, endapo utapata uwezo wa kwenda kufanya hija fanya. Ukipata uwezo tu ufanye safari ya hija. Mwingine anapata mali mpaka inafurika, kila akiipata anasema haijatosha, kwanza siwezi kupunguza pesa zangu nikaenda Maka, nataka niongeze figa. Mpaka mauti yanamkuta, uwezo alikuwa nao, faradhi hiyo hajatekeleza. Kwa hiyo hakuna njia ya mkato ya kwenda peponi isipokuwa uwe mwangalifu kwenye maisha yako kwa ujumla ya duniani. Kila panapohitaji upatendee haki yake, upatendee haki yake. Baada ya Mtume kumjibu hivyo, Muadhi akamwambia ala adulluka ala abwabil khair, kama unataka uende peponi, observe hayo mambo muhimu hayo kwenye maisha yako yote, uyape haki yake. Halafu akamwambia ala adulluka ala abwabil khair, upendi ni kujulishe milango ya kheri? Kheri aliyoiuliza anataka aende peponi. Sasa ili uende peponi, njia ya huko kama njia maalumu ya kupita na imejengewa watu, ilikuwa miji yao wanaizungushia kuta, na kwa hiyo ukitaka kuingia mjini kuna mageti maalumu ya kuingilia mjini. Mjini hufiki kama hujapita geti namba fulani, geti namba fulani, geti namba fulani. Sasa naye akaambiwa, hutaki nikujulishe milango ambayo unaweza nijulishe ewe Mtume wa Allah? Mtume akamwambia Muadh, asaumu junnatun, mlango wa kwanza wa kheri ni funga. Jitahidi kufunga, kwa sababu kufunga ni kinga. Funga inakuzuia na hayo mambo ya kwenda motoni. Funga inakuweka katika insafu, unakuwa na maisha mema bora yanayoridhiwa na Rahmani, na kuzuia na kuteleza teleza na kufanya makosa. Imeitwa juu. Ya kwanza imo kufunga Ramadhani. Ramadhani ni faradhi, hili la pili ni sunna. Kwa hiyo kama kaambiwa ajitahidi kufunga na funga za sunna, sio mwaka mzima anakula mchana tu, apate kipindi kila mwezi awe anafunga mwenyewe funga zake za sunna, japo kila mwezi upate siku tatu za sunna. Asaumu junnatun, kufunga funga za sunna ni kinga ya moyo wa mtu kumpeleka kwenye maasia, anajikinga na tabia mbaya. Kafunga mtu ana maintain ucha Mungu wake. Wasadaqatu, mlango wa pili wa kheri, inapotokea fursa, kwa sababu fasadaqa kama yatfiu lmau nara, sadaka zinazima makosa ya mtu, kama vile unavyoona maji yanauzima moto, basi sadaka baadhi ya makosa yako yanafutika automatically. Eleza mara nyingine ukakosea na ukawa na tabia ya kutoatoa sadaka, baadhi ya makosa yanafutika. Upande wa makosa utakuwa unapungua kwa sababu ya tabia ya kutoa sadaka. Sadaka vyo uzima moto yakitiwa kwenye moto. Mlango wa pili huu. Na mlango wa tatu wa kheri akaambiwa wa salatu rajuli fi sala ya mtu anayoisali faradhi, lakini anaambiwa na asiache kusali sala za usiku. Kama anataka aende peponi asende motoni, amaintain mambo hayo, atoe sadaka, halafu afunge funga za sunna na aswali swala za usiku, zote sunna hizo. Hiyo kaita Mtume abwabul khair, milango ya kheri, milango ambayo ukipita milango hii utatokezea kwenye hilo jambo unalolitaka, uende peponi na usende motoni. Hapa si mahala pa kugombana, usigombane na watu. Wewe shughulikia nafsi yako, fanya ibada, tengeneza ukaribu baina yako na Mola wako. Allah ndo anayekupasisha uko vizuri au uko vibaya. Jitahidi ule upande wako na Mola wako uwe unauchunga, uwe uko vizuri kila wakati, ndo ucha Mungu.
Halafu Mtume hakuishia hapo. Mtume akamuuliza Muadh, ala adulluka ala ra'sil amri, lilouliza kichwa chake kiko wapi? Na hutaki ni ya jambo ulilouliza, nguzo ambayo jambo hilo limeitegemea, hupendi kujua ni nguzo gani? Wadhirwatu sanamihi, na hutaki kujua nikujulishe, hutaki nikujulishe ustawi wa jambo hilo, ili hilo jambo liwe active, liwe lina faida na wewe, linastawi kwa njia gani? Qala, Muadhi akasema, qultu bala ya Rasulallah, nilimwambia nijulishe ewe mtume wa Allah, nimekuja hapa nataka nijue kitu ambacho kitanisaidia huko mbele, nisende kubaya niende kuzuri. Mtume akamwambia, ama rasul amri, ama kichwa cha jambo uliloliulizia, alislamu, ni Uislamu. Ile jawabu yake ya kwanza akampa nguzo tano za Uislamu, huku mwisho ndo anamwambia maana yake. Kichwa cha jambo zima la mtu aende peponi asende motoni ni Uislamu. Autunze vizuri kila sekta, awe makini kwenye dini yake kwa ujumla wake. Uislamu ni dini ya kujisalimisha kiumbe mbele ya muumba wake. Kwa hiyo kila sekta ya Uislamu ndo kaambiwa kule shahada, swala, zaka, saumu na hija. Humu mwahala kwenye maeneo haya muangalie vizuri, mupe haki zake, tenda kazi. Wengi wetu tunakuwa uwezo wetu mdogo, hija hatuwezi kufanya ibada ya hija, lakini wengine Allah kawapa imani ya kujua ili jambo ni wajibu kwangu, nitalitengenezea utaratibu wa kuchanga kidogo kidogo mpaka ukifika muda fulani niwe nimeshatimiza uwezo. Bajeti ndio hivyo, watu wanajiwekea bajeti. Matumizi yangu mimi ya kutwa, mimi na familia yangu kiasi fulani, biashara zangu ninachozalisha, pato langu la kutwa ni kiasi fulani, kwa hiyo nitatumia kiasi fulani, kiasi fulani naweka akiba, nina malengo nayo akiba yangu. Akiniwafikisha Allah fahuwa almurad, sikuwafikishwa nia ninayo na awe mnyama awe binadamu awe jini awe nani. Kwa hiyo maisha ya peponi yanategemea kuobserve hizi nguzo tano za Uislamu. Zitunze vizuri, usiharibu chochote kizuri ulichokifanya kwenye mambo hayo. Kuwa mwangalifu, maana kama pamekatazwa magomvi, na duniani magomvi ndo tabia yetu binadamu. We utafanya jambo lako hujamkera mtu, lakini utasikia tu yeye anavyokuwa kuanza kukuandama, kukusema, akakupakazia, na wewe ukishughulika kujibizana naye ndo yanakuja hayo magomvi. Sasa hebu komana lako, mwache aseme. Maneno yake yeye hayakudhuru chochote, japo yanakuudhi, vumilia maudhi, mwache aseme, na wewe fanya lile lako kwa kadiri ya uwezo wako. Kule kuto kujibizana naye ndo salama yako wewe, unalinda la kwako. Kwa hiyo kichwa cha jambo hilo, angalia, tunza Uislamu wako vizuri. Halafu akaambia waamudihi, na nguzo yake. Jambo unalotaka la kwenda peponi, kuna nguzo ambayo jambo hilo limeitegemea. Unajua ni nguzo gani? Akaambia waamuduhu sala, nguzo yake ni sala. Ili uende peponi, sala msingi wake ni sala. Sala ndo nguzo yenyewe. Tumeambiwa as-salatu imadu din, sala ndo nguzo ambayo dini yote imetegemea hapo. Mwenye kuitekeleza sala basi kasimamisha Uislamu wake. Mwenye kuitelekeza sala kavunja Uislamu wake. Nimetumia maneno mawili yanafanana. Mwenye kuitekeleza sala, kuitekeleza, ana practice, katengeneza Uislamu wake mzima. Mwenye kuitelekeza, kaitupa, kaipoteza, kaharibu dini yake yote. Kwa hiyo nguzo ambayo inategemewa sana mtu imsaidie kwenye jambo la kumpeleka peponi ni swala. Swala zako zitunze ziwe nzuri, za suna na za faradhi, au za faradhi na za sunna. Ukiswali swali seriously kwa kutimia swala zako, nguzo zake, sharti zake, faradhi zake.
Hiyo ni amali yako na itakusaidia mwenyewe. Na akamwambia wadhirwatu sanamihi, ustawi wa jambo la kumpeleka mtu peponi unapatikanwa vipi? Aljihadu fi sabilillah, uwe ni miongoni mwa wanaoshiriki jihadi. Jihadi kwa sasa sisi hatupo kwenye mapigano ya kupigana kwa panga au kwa bunduki, lakini jihadi kwenye dini ni jambo endelevu, ni zile juhudi za makusudi zinazofanywa na jamii ya Waislamu kuilinda dini yao, kwa sababu ina maadui, kuilinda, kuiendeleza. Si kila siku dini yetu inabomoka tu, nasikia mmomonyoko wa maadili. Juhudi za kuijenga, kuilinda, kuihifadhi, kuiboresha ndogo kuliko juhudi za wanaoibomoa. Sasa sisi hatuja participate, hatujashiriki ipasavyo kuilinda hii dini yetu. Jamii yetu ni jamii ambayo teule inajulikana, lazima zile tunu zake zihifadhiwe. Kazi ya kuhifadhi tunu za dini yetu ni za Waislamu kwa ujumla, wanaume na wanawake. Ukiacha kushiriki kwenye juhudi ya kusimamia dini, umekosa hiyo ustawi wa malengo yako ya kutaka kwenda zako peponi. Shirikiana na watu wanaofanya juhudi hiyo, ndo maana yake. Shirikiana na watu wanaofanya juhudi ya dini kwa njia moja au nyingine, wewe utakuwa una dhamana, guarantee ya kwamba access ya kwenda peponi ni kubwa kuliko kwenda kwengine. Matatu hayo kapewa. Kapewa nguzo za Uislamu, akapewa milango ya kheri, na akapewa kichwa, ustawi na nguzo ya jambo alilouliza. Sasa kwa kumalizia, Mtume akamwambia Muadh, ala adulluka bimilaki dhalika kulli, hutaki nikujulishe jambo litakalokuwezesha kuyamudu yote niliyokupa? Ala adulluka au ala ukhbiruka, hupendi nikujulishe bimilaki dhalika kulli, jambo litakalokuwezesha kuyamiliki yote niliyokufundisha? Utayamudu vipi kuyatendea kazi, kuyatekeleza? Qala qultu bala ya Rasulallah. Muadhi akamwambia nijulishe ewe Mtume wa Allah. Mtume akamwambia fa akhadha bilisanihi, kwanza kashika ulimi wake. Akhadha bilisanihi, kashika ulimi wake. Faqala, akasema kufa alaika hadha, kufa alaika hadha, kufa alaika hadha, ili uyamudu yote niliyokupa hayo, dhibiti kiungo chako hiki, dhibiti kiungo chako hiki, dhibiti kiungo chako hiki. Yani udhibiti ulimi, matumizi ya ulimi, uwe makini na matumizi ya ulimi, ndo utayamudu yote niliyokufahamisha. Samuadhi hapa naye wanasema watoto wa mjini akachemka, hakuelewa vizuri, kaona mimi nimekuuliza jambo Mtume, umenipa mambo yanayohitaji gharama ya mali, mambo yanayohitaji nguvu ya mwili, mambo yanayohitaji utenge wakati, mambo mengine yenye hichi na hichi, halafu ili la kumalizia unaambia litamiliki yote, mbona dogo kama hivyo? Kwa hiyo Muadhi akauliza kwa Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, awa ma nahnu muadhabuna bima natakallamu bialsinatina, unamaanisha sisi kwa Allah tutakwenda kuadhibiwa kwa sababu ya maneno tu tunayoyasema kwa ndimi zetu? Tutaadhibiwa sisi kwa sababu ya maneno tunayosema kwa ndimi zetu? Mtume akamwambia mwanafunzi wake Muadhi bin Jabal, thakilatka ummuka ya Muadh. Mama yako hakupata mtoto Muadh. Ni maneno ambayo kama unasema unamwambia mtu jambo ulilolisema wala halikustahiki kusemwa kama we. We mama yako kajivuna na mtoto wa kiume mwenye hivi, unakuja kusema maneno kama hayo kama huelewi. Si matusi, ni maneno katika ada ya Kiarabu. Unapotaka kumfahamisha mtu jambo limkae, lazima umzodoe kidogo kistaarabu. Umefahamiana eh? Yaani wewe si wa kuuliza suala kama hilo, ndo hujui kwamba ulimi una madhara. Halafu Mtume akamwambia, Wa hal yakubu nasa ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, kwani unafikiria kitu gani kitawaburuzisha watu kifudifudi wakipelekwa motoni kama si machumi ya ndimi zao? Liko jambo ambalo litasababisha watu wapelekwe motoni kama si machumi ya ndimi zao? Kwa sababu kapewa mengi. Yale matano ya kwanza ambayo ni nguzo za Uislamu, shahada. Shahada ni maneno tu. Mtu akisilimu huambiwa afanye nini kwani? Anatamka maneno. Kwa hiyo kuingia kwenye Uislamu unatamka maneno, na kutoka kwenye Uislamu ni maneno tu. Unaweza kutamka maneno yakakurtadisha. Maneno tu. Ulimi unautumia ukasema maneno yakamughadhibisha Rahmani, akafuta kila kitu katika ulivyo navyo, ulimi wako. Na sisi tumezoea tunachonga sana. Yaani mkikaa hapo asubuhi mpaka jioni, kazi kuongea tu. Hayapimwi maneno yanayotoka hapo. Watu wanaongea tu wakacheka, mengine mabaya. Na ndio maana Mtume akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mtu yeyote anayemwamini Allah na akajua kuna siku ya Kiyama, falyakul khairan au liyasmut, ajitahidi akisema aseme maneno ya kheri. Hana maneno ya kheri, bora anyamaze kimya. Unyamaze kimya bora kuliko kuwa na tabia ya kusema sema tu maneno ya ovyo mengi. Maneno yanaumba, wanasema Waswahili, na maneno yana madhara, yanaweza yakakuharibia dini mara moja, au ukapata dhambi nyingi kwa sababu ya maneno kidogo uliyoyasema. Kwa hiyo shahada inaweza ikabatilika kwa maneno, unaweza kusema maneno yakakutoa kwenye Uislamu. Swala pia inaweza ikaharibika kwa sababu ya maneno ukisema ndani ya swala. Ndani ya swala hamtakiwi maneno ya kigeni, mnafahamu hilo. Ikikutoka neno kwenye swala, swala imebatilika. Neno lisilohusika na swala halitakiwi ndani ya swala. Kwa hiyo swala unaweza ukaswali, lakini likakutoka neno sawa sawa, kama linafahamika au halifahamiki, lakini ni neno linaharibu swala. Swala imekwenda na maji, ikiwa mwenyewe unajua au hujui, lakini uchunge. Ndani ya swala hamtakiwi maneno ya ziada ya kigeni zaidi ya yale maneno ambayo ndo ibada. Zaka, unatoa zaka, lakini zaka pia inabatilika kwa maneno. Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Sawa sawa, hii sadaka iwe ya wajibu ya zaka au sadaka ya sunna. Enyi waumini, msibatilishe sadaka zenu kwa masimbulizi na maudhi. Masimbulizi ni maneno tu ya kumsimbulia mtu, si mnajua kusimbulia? Hana raha kwa sababu ulimpa kitu fulani siku fulani, tena imekuwa tena ndo soo, kila mkikutana, kama simie we ungevaa, nimekukuta hohe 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 hahe, huna kitu, nikajichuna nikajivuta nikafanyaje, nimekusaidia. Unamsimbulia hivyo. Kama ilikuwa umelipwa, yani unafuta kilichoandikwa kwenye malipo yako. Musibatilishe sadaka zenu, kheri zenu bilmanni. Almanni, almannanu ni msimbuliaji, msisimbulie. Waladha, au maudhi, kumfanyia mtu maudhi kwa sababu ya ulichompa. Kama unamuudhi kwa sababu ulimpa kitu, kile ulichompa, kama ulikuwa umeandikiwa kulipwa, yanaondoka malipo, yanabatilika. Kwa hiyo maneno tu kinywani mwako yamepoteza thawabu za amali zako. Kwa hiyo sadaka, zaka inaweza ikapotea kwa maneno tu. Chunga maneno yako. Kama ni saumu, ndo hivi tumefunga, saumu inaharibika pia kwa maneno. Unaweza ukakaa mahala unamsengenya mtu. Kusengenya ni kosa, na kama unakaa ukasema maneno ambayo ni makosa, thamani ya saumu yako inapotea. Unajihesabu umefunga, kumbe ushaiharibu funga yenyewe. Chunga ulimi wako.
Usije ukakuharibia mambo mengine ambayo ushajitahidi umewekeza. Hija vile vile, unaweza ukenda hija ukafanya na umra, lakini hija inaweza ikabatilika kwa maneno, kwa sababu Allah amesema alhajju ashhurun ma'lumatun, hija inafanywa ndani ya miezi maalumu, ni ibada kubwa muhimu. Faman faradha fihinna alhajja, yoyote atakayekuwa kahirimia kati ya nia ya kufanya hija kwenye miezi husika, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, hatakiwi yafanye mapenzi, hata kama umeenda na mumeo au mkeo, mnakaa hoteli moja, chumba kimoja, mkiwa kwenye ihramu, jambo la mahusiano ya mke na mume halitakiwi. Moja hilo, la rafatha, hiyo ndo rafath. Kama kwenye Ramadhani situmeambia uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, usiku wa kuamkia funga, wakati wa usiku mmeruhusiwa kuja kuchanganyika na wake zenu au waume zenu. Lakini kwenye hija mkeshakuwa kwenye ihramu, jambo hilo marufuku. Hili halali wakati mwingine, lakini limepigwa marufuku wakati mwingine. Uchunge hivyo vitu. Wala fusuqa, fusuq alfisqu ni kufanya maasi ya aina yoyote yale. Ujitahidi unapokuwa kwenye ibada ile, siku ambazo uko kwenye ibada, ujichunge na kukosea kosea, usifanye aina yoyote ya ufasik, jambo ambalo umekatazwa wewe ukenda ukalifanya. Maana alfusuq ni khuruju ani taa, ni kutoka kwenye taa. Kama kuna jambo umeamrishwa unapaswa ulifanye, ulifanye. Kuna jambo umekatazwa kufanya, uliache. Ukifanya aina yote ya maasi, basi umebatilisha hija yako. Na la tatu, wala jidala fil haji, ni marufuku kufanya mijadala, kuhojiana kwenye hija. Sasa wewe utatoka hapa mwenyewe umesoma na vitabu vyako ukaangalia ibada za watu. Sasa wewe ndio unafanya vipi hivyo? Ah, mimi niko sawa. Pengine ndo alivyosomeshwa huko kwao. Unaanza kumtolea vitabu, mnatoa hoja, dalili, na sio mambo yake kule. Hamtakiwi mfungue mijadala. Sasa mjadala ni maneno tu, conversation inakuharibia hija yako. Kwa yoyote yale yanaweza yakaharibiwa na ulimi. Ulimi yeye kaliona dogo, na maana tunakosea kwa maneno tu, tunasema ndio tunakosea kwa maneno tunayosema. Kwa hiyo na haya mengine yaloambiwa ni milango ya kheri, yote yanabatilika kwa maneno. Yale mengine yaloambiwa kichwa cha jambo, nguzo yake na ustawi wake, yote yanabatilika kwa maneno tu. Ndo akaambia sikujulishi kitu kitakachokuwezesha kuyamiliki yote niliyokufahamisha. Chunga ulimi wako, chunga ulimi wako. Akalikariri mara tatu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mtu yeyote ambaye anamwamini Allah na anajua kuna siku ya mwisho, falyakul khaira, ajitahidi anapoongea achague maneno yenye faida, aongee kwa faida. Kama hana maneno yenye faida, awili yasmut, au anyamaze kimya. Kunyamaza kimya pia ni ibada na pia ni tabia ya Mtume, tulu samti. Alikuwa muda mwingi anakaa kimya, kama hakuna haja ya kusema hasemi semi ovyo tu. Akisema anasema maneno yenye faida, maelekezo, mafundisho na mambo mengine. Kwa hiyo aya tulizozipitia hizi na hii hadithi niliyomalizia inaunganisha na ile darsa tuliomaliza kwamba dini haiishii kwenye kutenda tenda tu vitu viwili viwili vitatu. Dini ni maisha mazima anayoishi mtu, anatakiwa mwenyewe achunge, awe ni mtu mwema, muadilifu, muaminifu, mkweli, mwenye kuchanganyika kwa kheri na watu, wala asijihusishe katika michanganyiko ya shari na watu. Ndo dini kwa ujumla wake, na huo ndo uchamungu ambao saumu inatufunza hivyo. Tukifunga tusifunge kula na kunywa tu, tufunge na mambo mengine ambayo hatutakiwi kuonekana, basi tusionekane kwenye hayo mambo, na yale ambayo hatutakiwi kukosekana tujitahidi tushiriki, tusikosekane kwenye mambo ya kheri. Kwa leo napenda niishie hapo, darsa yangu ya leo imeishia hapo.